Tutaenda kuprint t-shirt. Sasa kama tutaenda kuprint t-shirt, kitu cha kwanza kabisa lazima tuandae baadhi ya vitu. Lazima tuandae t-shirt yenyewe, pia lazima tuandae design yetu. Sasa kwenye kudesign hapa nataka nije nikuonyeshe kidogo kuhusiana na kudesign. Unaweza ukatumia mitandao tofauti tofauti, yani software tofauti tofauti kudesign. Mfano kuna hii hapa Adobe Illustrator, kuna Adobe hii hapa Photoshop, kuna InDesign, kuna nini. Ni wewe unategemeana utatengeneza pattern yako kutumia mtandao gani. Mimi natengeneza kutumia hii hapa Adobe Illustrator. Okay, baada ya programu yangu kufunguka, nitakuja hapa kwenye file, nita create new. Hapa kwenye new nitaandika Rabaone P, alafu hapa nitaweka hivyo P1. Hapa naacha nafasi naweka P1. Anakuja hapa kwenye vipimo, hapa kwenye vipimo na naweka sentimita. Hapa kwenye sentimita nakuja hapa size. Hapa size naweka A4. Kwa maana print yangu ni ya A4, naweka A4 kisha nakubali. Inakuwa hivyo. Sasa naingia kuchukua design yangu ambayo tayari nimeshaiandaa ili niweke kwenye vipimo alafu ni print. Na gusa hapa place, kwenye place hapa nakuja naangalia design yangu nitaweka ipi. Okay, nitaweka hii hapa na place na left click kisha naachia, alafu nitakuja tena new file na kuja hapa place, naenda tena kuchukua nyingine ambazo zitakuwa zote kwa pamoja. Hii hapa nagusa place na left click kisha naachia. Nagusa hii hapa ya kwanza, nakuja hapa na transform. Kwenye kuitransform hapa nitaiwekea sentimita 8 na nusu, au niweke sentimita 8 na nusu. Inategemeana size ambayo wewe unaitaka, unataka size gani. Sawa, mimi nitaweka 8 na nusu. 8 na nusu au niweke 8 kamili. Okay, 8 na nusu, 8.5. Oh yeah, 8.5, tuweke 8.5 hiyo kwa 8.5 kwa 8.5, 8.5, sorry, 8.5 nitakubali. Sawa. Kwa hiyo itakaa hivi design yangu. Sawa. Sasa hapa tunatakiwa tuireflect. Kwa maana tukiprint hivi itasomeka vibaya. Tunataka isomeke vizuri kwenye nguo. Tunafanya hivi, tunaireflect. Tunashika hapa, sorry, tunashika hapa, tunageuza hivi. Sawa? Tunaigeuza yani kwa staili hii. Sawa. Kisha sasa tunaangalia vipimo vyetu vimekaa vizuri au vimepanguka. Vimepanguka. Kama hapa imepanguka. Kwa hiyo lazima tuipange iwe ile 8.5. Tunakubali. Sawa, inabaki hivi. Kwa hiyo kwenye t-shirt ikiprintiwa kwenye t-shirt itageuka na itasomekana vizuri. Lakini usipoigeuza itasomekana vibaya. Mfano hii pia tuna reflect. Yaani tuna hivi tunaiakisisha yani. Kwa hiyo tunagusa hapa transform, tunakuja tunaiweka 8.5 hapa chini pia 8.5, tunakubali. Sawa, na yenyewe pia tunaipandisha hii hapa. Sasa ukiweka hivi, hii hapa ndio itakubali. Sawa, hata kwenye kuisoma itasomeka vizuri tofauti na ilivyokuwa. Sawa? Sasa mimi 8.5 kuna muda naona kama ni ndogo, kuna muda naona kama ni kubwa. Basi tuachie kama hivyo ilivyo. Baada ya hapo una save. Sawa? Baada ya hapa uta save. Ukishafanya hivyo unaweza ukaiseti tu vizuri, ukaipanga vizuri, alafu ukasave. Unakuja hapa file, una save, save as. Unakuja hapa save as, unaangalia hapa chini hapa unaigeuza, unaandika PDF. Sawa, unataka uiprint hii kwa sababu ni ya kuprint, unatakiwa uipange kwenye PDF. Unakubali hapa. Oh, hapa naambiwa tayari ipo hii, na kuna faili nyingine na jina hili. Kama ipo jina hili unafuta, kama haipo unaweka hivyo. Mimi naifuta hii.
Nafuta ile ya kwanza naacha hii hapa mpya. Kisha gusa hapo, inakuja hapa juu. Hapa juu inakwambia high quality print. Hapa chini pia ni high quality. Press high quality. Kwa hiyo unaweza ukaweka yote, aidha hii high quality print au high quality press, yoyote tu unaweza ukaweka. Mimi acha niweke hii. Kisha ni save hapa. Sawa, nimeisave PDF tayari. Kwa hiyo natakiwa nitafute hii PDF iko wapi. Inakuja hapa, nafungua ile faili niliyoiwekea nini, hii hapa, ni hapa picha. Kwa hiyo naziangalia zile faili ziko wapi. Faili yangu iko wapi? Hii hapa. Sawa, yes. Faili yetu ndo hii hapa. Kwa hiyo hii tunataka tuiprint, tuifanye nini? Tuiprint. Kwa hiyo mimi nitagusa hapa kwenye print. Hapa kwenye size nitaacha size hiyo hiyo. Nitaacha hivyo, alafu hapa lazima nikague ni episode gani, yani print yangu ni ipi. Kama unazo nyingi, maana hapa mimi ninazo nyingi, lakini nachagua hii L 800 na ngapi. Nakuja hapa properties, naangalia hapa, nita print portrait. Okay, nitaiacha kama ilivyo. Kisha hapa kwenye nita print color, hapa natakiwa niweke high quality, sio standard, naweka high quality. Kwa hiyo high quality, hii paper sio plain paper. Hii hapa ni sijui ni Epson Glossy nadhani kitu kama hicho. Wacha niweke hii, au unaweza ukaweka photo quality ink, vyovyote vile. Yeah, ngoja niweke hii quality ink, hii photo quality ink. Yeah, naweka hiyo hiyo. Maana karatasi yenyewe sijui ni aina gani. Kwa hiyo hapa nitakubali, alafu nitagusa print. Hapa copy ni moja tu. Kwa hiyo nitagusa print. Kwa hiyo nitasubiri itoke kwenye printer yangu, alafu niilete twende moja kwa moja kwenye nini? Kwenye so tunakuja sasa kwenye kupress, sasa kwenye heat press. Hapa nitakata ili karatasi. Sawa, nitaikata hii design yangu kama ni jinsi nilivyo print. Hapa tena nitakata hivi. Sawa, kisha nitabandika karatasi langu. Hapa sasa una set wewe unataka ikae wapi. Sawa, una set wewe unataka ikae vipi, ikae wapi na wapi. Mimi naweka hapo. Hapa pia nachukua hii ambayo nimebakisha hapa, naipunguza kidogo. Sasa hapa unaweza ukafunga, unaweza ukagundi, ukaweka na zile nini, na unaweza ukafunga na hii hapa. Sawa, unaweza ukafunga sasa na hii ili kwamba isibadilike kwenda kushoto kulia au kulia kushoto, kwamba iwe imeshika tu moja kwa moja. Nikiwa na maana hii hapa, unapanga vizuri unavyoona, ukiona kwamba hapo ndo sahihi, unaishikisha hivi na nguo na haka kadude kanashikana, yani kuanzia karatasi na nguo vyote unavishikisha hapo ili kwamba usikusumbue wakati wa kuprinti. Sawa? Okay. Sumbua. Unaweza ukafunika hivi ama ukaacha, haina haja kufunika hivi. Useme kwamba eti alifunika kwa hiyo ni lazima kufunika. Hapana, haina haja. Ukiamua ufunike, ukiamua usifunike, maamuzi ni ya kwako wewe muhusika. Sawa? Maamuzi ni ya kwako wewe muhusika. Unafunika, lakini sio lazima kufunika, unaweza ukaweka tu bila hata kufunika. Useme kwa vile tayari alifunika na mimi nafunika. Kwa hiyo nashusha mashine yangu. Sawa? Ukiona haijashika vizuri unaweza ukafungua hapa, ukakaza huku, ukakaza huku kwenye kitufe hichi cha kukazia, ukakaza hapa. Sawa? Baada ya hapo unashusha. Wakati huo ukishusha unatakiwa useti. Sawa? Huko kwenye setting huku, kwa bahati mbaya naona kama screen haionyeshi vizuri. Ya. Huku kwenye setting unagusa mood. Ukigusa mood unagusa hivi. Sawa, una seti. Hapo unaweza kwenye t-shirt ni Kuanzia sorry, unagusa hivi kisha unagusa hapa, unashusha. Mimi nashusha hapa hadi kwenye 75 au 180. Unagusa tena setting. Unaweka sekunde ngapi? Unaweza ukaweka sekunde 25, sawa tu, ni sawa. Au ukaweka hapa unaweza ukapunguza sekunde au ukazidisha. Mimi naziweka hizo hizo na kubali hapa. Nikikubali hapa, so sekunde zikishasoma zikifika mwisho kabisa unainua mashine yako. Sawa? Unainua mashine yako, unarudisha wapi? Hivi. Alafu karatasi letu linakuwa limebaki hivi. Cha kufanya hapa ni wewe kuja unachomoa hii. Sawa? Au unaweza ukaishikia tu hapa hapa ukaileta hivi. Alafu ukatoa. Safi kabisa. Sawa? Imebaki safi kabisa hiyo. Mwenyewe unaona hapa imeandika Rabaone. Wakati huu kwenye karatasi kuna baki hivi. Tuje upande huu kwenye mkono hapa. Sorry, kimebanduka tayari. Wacha tena nikiweke vizuri. Kwenye mkono hapa. Hapa kwenye mkono pia tunaangalia tufanyeje. Hapa kwenye mkono ngoja nibandike vizuri. Sawa, hapa unaangalia jinsi, yani unapanga unavyohitaji wewe, unaweka hivi kisha unagusisha hivi, unagusisha hivi. Kama nilivyokuambia unaweza ukafunika au ukaacha bila hata kufunika. Ni wewe tu, inategemeana nini unakiamua au uamuzi wako ni nini. Sawa? Una seti vizuri kisha unaleta. Kwa vile tayari umesha seti moto wa 100, mimi nimeseti wa 180 na nimeweka kwa sekunde 60, haina haja tena wewe kuseti. Kwa hiyo hapa ni kwamba ukishusha tu mashine yako, ukishusha tu hivi, basi sekunde zinaanza kusoma. Sawa, zinaanza kusoma sasa kuangalia ili iprint yani. Yaani hivi tulivyoshusha tayari kule imeshaanza kuprint. Kumbuka mimi moto nilipanga wa 180 C. 180 C kwa sekunde ngapi? Kwa sekunde 60, alafu F nikaweka 338. Kwa tunaisubiri hapo sekunde zinasoma. Ikifika mwisho mwenyewe utasikia ten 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 ten. Yes, imekuambia kwamba bwana, dakika zako au dakika yako moja tayari imemalizika. Kwa hiyo hapo una uwezo wa kuinua mashine yako na kuangalia kama prosesi zako zimeendeleaje. Sawa? Kwa hapo tutainua mashine yetu, tunaipeleka huku ili itupishe tuone mchoro wetu hapo umekaa vipi. Kwa hiyo wacha tufunue. Ila ngoja kwanza, bado ni ya moto kidogo. Okay, tayari kidogo imeanza kupoa, wacha nitoe sasa. Awe. Kwa hiyo chata imetoka kama ilivyopangwa itoke. Vile vile logo ya Rabaone imetoka vile vile. Kwa hiyo hadi hapo unakuwa umeua. Hapa ni kifuani na hapa ni mkono wa kulia wa kulia. Mkono wa kulia huu hapa. Sawa, mkono wa kulia huu hapa, alafu kifuani iko hivi. Kwa hiyo ni simple sana jinsi ya kuprint au ya kuprinti t-shirt na vitu tofauti tofauti. Tutakuwa tunaleta haya masomo mara kwa mara hapa Rabaone, na sehemu ambayo utakuwa hujaelewa basi unatakiwa uwe unatuandikia ili tuwe tunakuelewesha vizuri. Mimi ni kijana Nasto wa Rabaone.